Ni maeneo ambayo kwa asili yake DAWASA walikuwa hawaendi huko. Ni rahisi sana kuyasahau. Na mkiyasahau, maanake wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam katika maeneo hayo watajuta haraka sana. Tunataka tuone kwamba hii uamuzi ambao serikali iliufanya wa kuhamisha shughuli hizi katika mkoa wa Dar es Salaam kwenda DAWASA, wananchi waone faida yake. Na faida yake ni huduma. Kwa sababu hawa wananchi maeneo mengi ni wananchi wanyonge, bili zao ni kidogo sana. Unaweza kukuta analipa bili kwa mwezi shilingi 4,000 na nje ya DAWASA amezoea kupokea mapesa mengi. Sasa hawa hawatuhitaji, hapana. Hii ndio sehemu yenu ya kuonyesha social responsibility, ya kuonyesha huduma kwa jamii. Mtumie yale mapesa mnayopata kutoka makampuni makubwa makubwa, mpeleke kwenye maeneo haya ya vijijini. Ni muhimu kweli hilo, nilitaka nilisisitize ili mamlaka zetu za serikali za mitaa zisione kama tulifanya uamuzi ambao sio ni sahihi kwa kabidhi. Wacha. Kwa sababu kwa kweli DAWASA wakifanya kazi nzuri, at the end of the day ni halmashauri imefanya kazi nzuri. Kwa sababu kwa kweli kazi kubwa ya serikali za mitaa ni huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kufuatilia, tuendelee kuwasiliana, viongozi wa DAWASA wapo, muendelee kuwa nao kwa karibu, mfanye kazi kwa kama ambavyo mmefanya zoezi vizuri sana ili la kukabidhiana, mmetoa ushirikiano mkubwa sana, mimi nawashukuru sana. Muendelee kutupa ushirikiano. Bado sisi kama Wizara ya Maji tunafanya kazi kwa karibu sana na mamlaka ya serikali za mitaa. Ninafurahi sana kwamba RUWASA yetu katika mikoa huko wapo karibu mno na uongozi wa mikoa pamoja na serikali za mitaa kwa ujumla. Kwa hiyo ninaomba Dar es Salaam pia tusije kusema tumekabidhi DAWASA basi, hapana. Lazima mfanye nayo karibu, mna jukumu la kuwasimamia katika swala zima la utoaji huduma. Na niombe wenzetu wa DAWASA muendelee kuwapa ushirikiano mkubwa, mpeleke ripoti zetu kule mikoani. RUWASA wanapeleka taarifa zao kwenye mabaraza.
Utahudumiwa moja kwa moja na DAWASA. Kumekuwepo na mkanganyiko, nani anafanya nini wakati gani. Sasa kama mzi uliofanya kwamba mkoa mzima wa Dar es Salaam sasa utakuwa chini ya DAWASA na kwamba mkoa wa Dar es Salaam utakuwa na RUWASA. Lakini pia Mheshimiwa Katibu Mkuu, nichukue nafasi hii kukushukuru kwa mkoa wa Pwani, DAWASA inafanya kazi kwa 80%. Manispaa, halmashauri zote za mkoa wa Pwani ukiondoa Mafia, Utete na Rufiji, zingine zote tunafanya kazi. Kwa hiyo nadhani mbele ya safari pia unaweza ukafanya maamuzi mengine. Kwa hiyo DAWASA ikaendelea kuwa giant. Lakini tutoe confidence kwamba tuko tayari na kazi inafanyika na tumeanzisha idara yetu ya off grid na communication, wameshaanza kufanya kazi sehemu kubwa, lakini so far ni mkanganyiko wa sheria ambao ulikuwa hujakamilika. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nichumikie kidogo, tulikuwa na balaa la corona na sisi Dar es Salaam tulionekana tuna maambukizi makubwa, lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, kazi imefanyika kubwa, tumepambana sana, maji kwa muda wote yalikuwepo mjini na hali imepungua kwa kasi sana, kwa sababu wananchi wa Dar es Salaam walipata maji safi na salama na wote wanaosha mikono. Kwa hiyo ile contamination ikawa imepungua sana. Kwa sasa Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunatoa maji huduma kwa 88%. Kwa hiyo kwa ile ambayo inafanyika leo itatusaidia kwenda kwa spidi zaidi na kukamilisha ajenda ya serikali kufika 95% ifikapo mwezi wa 11 kabla serikali ya awamu ya tano kuingia awamu ya pili.